Tumekuwa tukipata changamoto hususan kwa jamii bado haielimika vizuri. Mgonjwa mwingine anaweza akapata mtu wa kumtolea figo, lakini yule mtu akawa na wasiwasi, haamini kwamba nikitolewa figo yangu moja nitaweza kuishi. Niombe sana waandishi wa habari mkaelimishe jamii kwamba ndio utaalamu wenyewe huo, kwa sababu hautatolewa tu figo bila kufanyiwa vipimo. Na sisi hapo tuna utaratibu kwamba ni lazima uchunguzwe, lakini pia kuna kamati maalum ambayo lazima ipitie nyaraka mbalimbali na kujiridhisha, kwa sababu pamoja na kuwa kuna kusita kwa watu kujitolea kutolea figo ndugu zao, lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri, baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza akauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo, wamepiga simu wengi. Niwaombe sana, huo utaratibu hapa nchini haupo, hatujafikia huko. Sisi tunaendelea kufata sheria za nchi. Sheria za nchi haziruhusu kufanya biashara ya viungo, na ndio maana ile kamati iliyosema huo ipo kuscrutinize kuhakikisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika pale baina ya anayepewa figo na anayetoa figo. Tukibaini kwamba kuna biashara imefanyika, mara moja tunasitisha. Sheria haziruhusu kufanya biashara ya viungo, lakini ni waasi wale wenye ndugu zao watakayefikiwa na ndugu zao wakaombwa kuwasaidia kuwapatia figo, wajue kabisa kwamba ukishatoa figo bado utakuwa imara.
Kwa upande wake, Neema Sweti, mkazi wa Ihumwa jijini Dodoma, anaeleza alivyojitolea kuchangia figo, huku Faraji Shabani aliyefanikiwa kupandikizwa figo akiipongeza serikali.
Kwa kweli mimi kuanzia mwanzo sijaogopa, kwa sababu nilishasikia stori kwamba kuna watu wanashaishi kwa kubadilishana figo. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, na hasa nilipoingia darasani nilikuwa nikipewa semina, na hapo hapo niliambiwa kwamba kuna baadhi ya watu walishai kuzaliwa wakiwa na figo moja, yaani ameumbiwa figo moja. Kwa hiyo niliona ni kitu cha kawaida tu, sikupata wasiwasi kwa kweli.
Kwa kweli naishukuru serikali sana sana sana, sababu vinginevyo kwa gharama za upandikizaji wa figo ambao tulikuwa tukizisikia huko India na sehemu zingine, tungepoteza maisha kwa sababu ya umaskini. Lakini sasa hivi inapandikizwa hapa hapa kwetu na tunashukuru sana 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 sana.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Profesa Lugano Kusiluka naye amesema
Nchi ambazo zinatoa huduma ya upandikizaji figo katika Afrika sio nyingi, hata 10 hazijafika. Sasa ukianza kuzihesabu na Tanzania imo, ukianza kuhesabu hospitali na Benjamin Mkapa imo, ukianza kuhesabu vyuo vikuu na UDOM imo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tujivunie sana, pamoja na kwamba tulikuwa hatuna utaalamu specific katika maeneo fulani, lakini tulikuwa tuna utaalamu tayari kiasi kwamba ikawa rahisi kuwaendeleza.
mpaka sasa hospitali ya Benjamin Mkapa imefanikiwa kupandikiza figo wagonjwa 33. Kati ya hao wagonjwa 22 walipandikizwa figo na wataalamu wazawa. Mindi Joseph, Dodoma TV.